Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala anatumia neno sisi au tuta, na tutafanya kadhaa, tuta, na hali ya kuwa yeye ni mmoja, hana mshirika. Naomba kufahamu kwa nini imetumika lafudhi au tamshi la kuonesha watu zaidi ya mmoja au zaidi ya mmoja, lakini Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ni mmoja. Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Allah subhanahu wa ta'ala anzala hadha alqur'ana bilafdhin arabiyyin mu'jizin. Aljawab ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kabisa ameteremsha hii Qur'ani kwa lugha na matamshi ya Kiarabu yaliyokuwa matamshi hayo ni muujiza, mu'jiz, yanawafanya watu washindwe kuleta kitu mfano wake, ni muujiza. Na katika lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya asili ya Qur'ani, lugha hii matamshi yake yanaweza kuja katika baadhi ya wakati lafdhi ya wingi, lakini kwa makusudio ya mmoja, na katika hali hiyo inakuja katika hali ya ta'dhim, yani kutukuza lile jambo zaidi au kumtukuza yule mtajwa zaidi kuliko itamka lafdhi ya mmoja. Lakini inakuwa haimaanishi kwamba yeye ni wengi, bali yeye ni mmoja. Kwa ule umoja wake anautukuza kwa kutamka au kwa kutaja lafdhi kama ya wingi ili kuthibitisha ule utukufu wake zaidi. Na ukiangalia mara nyingi katika matamshi kama hayo yanakuja na sigha au muundo wa taukidi. Mfano kauli Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Qadri, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani, yani katika usiku wa cheo. Na hali ya kuwa aliyeteremsha Qur'ani ni Allah mmoja peke yake, na Allah si wengi, lakini katumia inna lit'azim. Tayib. Kwa hivyo kila lafudhi ya wingi kinasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi inakuwa haina maana ya idadi, yani wingi wa idadi, isipokuwa ina maana ya wingi wa utukufu. Na hivyo ndivyo ilivyo katika Qur'an, si katika aya moja tu, bali katika aya tofauti na katika sura mbalimbali. Inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wan nabiyina min ba'di, na mengineyo katika mifano mingi ya Qur'ani tukufu. Kwa hivyo hiyo maana yake ni kutukuzwa au kubainisha utukufu wa ziada, na wala si kubainisha idadi ya wingi. Kwa hivyo Allah hana mshirika, na lafudhi hiyo maana yake ni moja. Na ndio maana akasema la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa huwa. Hakusema Allahu la ilaha illa nahnu, kwa sababu pale katika kuweka wahdania, ule umoja, upweke wa Mwenyezi Mungu, lazima ije huwa, haiwezi kuja la ilaha illa nahnu, inakuja huwa kwa kuwa ni mmoja katika ifrad, tauhidi ifrad ni sifa maalum. Kwa hivyo hiyo ya wingi huja katika sigha maalumu na kwa kazi maalumu na pahala maalumu. Hiyo ni siri kubwa katika lugha ya Kiarabu. Ukiogelea bahari ya lugha insha Allahu taala utakuja kuona kwa nini imetumika hapo inna, hapa ikatumika ana, na ana ni mmoja. Kwa hivyo bila shaka wa ana akhtartuka, Musa aliambiwa kwamba wa ana akhtartuka, na mimi nimekuchagua. Wa idh qala Allahu ya Musa inni istafaituka ala nnasi, akusema kwamba innana istafainaka, akasema inni istafaituka. Kwa hivyo kuna mahala maalumu zinakuja hizo lafudhi za kama wingi katika maana ya ta'dhim ya ziada, ambayo inakuwa ndani yake kuna makusudio mengine ya kuondosha sifa ya mapungufu ambayo walidhania baadhi ya watu pengine kuwa Mwenyezi Mungu atakuwa na sifa kama hiyo ya kushindwa kufanya jambo fulani, ndio ikaja kwamba nahnu au inna na mengineyo. Wallahu ta'ala a'lam.